Katika msafara huu, msafara wenyewe ulivyoanza, fakanu min baini yadaihi, watu waliokuwa mbele ya Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa min khalfihi, wengine wakiwa nyuma yake, wa an yaminihi, wengine wakiwa upande wake wa kulia, wa an shimalihi madda albasar kadhalika wale waliokuwa upande wake wa mkono wa kushoto, madda albasar, ukifungua macho yako kule macho yanakofika wewe unaona watu tu, nyuma, mbele, kuliani, kushotoni, grupu kubwa, umma mwingi sana ulimfuata Nabii Muhammad katika safari yake ya hija hii. Wa kharaja min almadinati naharan ba'da adh-dhuhr, na Nabii Muhammad aliondoka Madina aliondoka mchana baada ya kusali swala ya dhuhuri. Li khamsin baqina min dhilqa'da au alqa'da, ilikuwa imebakia kama siku tano hivi, tarehe 25 zimebakia siku tano za mwezi wa pili wa Kiislamu. Baada an salla dhuhra biha arba'an, baada ya kuswali swala ya adhuhuri akiwa Madina, arba'an, raka nne. Ripota hapa ametutilia kwamba aliswali, hakusema tu aliswali ya dhuhuri, arba'an, aliswali raka nne. Hapa kuna matatizo kidogo yanatokea kwa baadhi ya Waislamu mpaka leo hii. Mtume yuenda Maka, wakati huu ruhusa ya kupunguza swala za safari ishakuja. Wakati huu ruhusa ya kwamba swala za rakaa nne zaweza kuswaliwa rakaa mbili ikiwa mtu yuwasafiri ilikuwa ishakuja hii amri. Shida ni kuwa ni mpaka usafiri, sio ukiazimia safari. Kuna watu hapa yeye ameazimia kusafiri leo, mathalan atakwenda Malindi, atakwenda Kampala, atakwenda wapi, ye bado yuko hapa msikitini ya dhuhuri ameswali rakaa mbili. Nini? Niko safari. Hatuendi hivyo. Swala ya safari mpaka uwe ushangia safarini. Ndio sababu Nabii Muhammad yuwaondoka Maka, yuwaondoka Madina kwenda hija, ameondoka wakati wa mchana adhuhuri. Aliswali kwanza adhuhuri rakaa nne. Tumesikizana vizuri? Ndio akaondoka. Kwa nini kusali rakaa nne na yeye wasafiri? Hajaondoka, imempata swala ya adhuhuri akiwa Madina. Kama ingempata maili mbili tu nje ya Madina ingeswali safari. Yategemea mji umeitwa mji mpaka wapi. Sijui kama tuelewana. Nairobi ni Nairobi mpaka wapi? Yaonekana tukifika tu baada ya airport, sasa tunaingia Athi River. Hiyo ni kaunti nyingine, ni mpaka mwingine. Huko ndio utaanza kuswali swala za kupunguza. Lakini kuwa mtu anasafiri yuenda Mombasa, sijui na Coast basi na saa ngapi, akakimbia saa 5 akaja akaswalia dhuhuri hapa, kisha akaenda akapanda basi kwenda, iko out of plan kabisa, hakuna hiyo. Hii ni moja. Watu tutaieleza siku moja swala ya safari kwa urefu peke yake, lakini kuna vile vitu ambavyo vyotokea tokea si vizuri sana. Siku moja nimeswali mtaa huu hapa hapa area hii adhuhuri, lakini katika kusali adhuhuri ubavu mmoja wangu ama wa kushoto au wa upande wa kulia nilikuwa na mtu mgeni. Nilivyomsikia ni Mwarabu, Mwarabu. Basi kujua ni mtu wa Emirates au ni mtu wa Qatar, ni mtu wa Dubai, ni mtu wa, sikujua, lakini nilimsikia sikia zile lafdhi lafdhi zake, nikajua huyu ni Mwarabu. Tukaswali pamoja, tukaswali ya dhuhuri. Tulipokaa atahiyatu ya kwanza, swala ya dhuhuri ina atahiyatu ngapi? Ina atahiyatu mbili. Moja inafanyika baada ya rakaa mbili za kwanza, ya pili inafanyika baada ya rakaa nne za mwisho. Ndio tulipofika rakaa mbili, haraka haraka yeye ile atahiyatu yake alikwenda spidi, kwa sababu atahiyatu kuna ndefu na fupi. Ya kwanza ni fupi, ina maneno machache sana. Atahiyatu ya pili ina urefu kwa sababu kuna na dua, kuna na kadhalika za kumalizia swala. Sasa yeye nikamsikia anakwenda spidi sana, alikuwa kidogo ametoa sauti ambayo inasilikana. Akamaliza tahiyatu yake haraka haraka, akapiga salamu, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Nikapata mshindo mimi kidogo kidogo, huyu ni Mwarabu, aweza kuwa sitafanya makosa au yeye. Alipopiga salamu, imamu akienuka kwenda rakaa ya tatu, akainuka naye akafunga swala. Kaiona hii kidogo kali, kangoja wacha tuishe. Zamani swala iliposhuka ilikuwa mwaweza kuzungumza na mwenzako, ilikuwa mwaweza kuzungumza, vipi bwana, soge huko, vipi bwana, mbona mswali hivi? Ilikuwa yawezekana, lakini kisha ikaja waqumu lillahi qanitin, ikafunga habari ya watu kuzungumza zungumza vile ambavyo wengine hufanya. Bado hakuna watu kuzungumza na swala na they are okay. Pale namsikia mtu mimi amerukuu, twapita tumemaliza katika wale wanaoswali baadaye, nikamsikia mtu amerukuu, lakini akapata simu, simu ikalia, ilikuwa simu ya sauti ikalia, akatoa simu, I'm coming, I'm coming, just now, I'm finishing, I'm coming. Papa akarudisha simu yake, akarukua, akainuka, akaendelea. Na msione hivi mkaona hakuna visa, viko vizuri vizuri vinatokea. Tukapiga salamu, imamu akapiga salamu na yeye akapiga salamu. Nikamuuliza, ya Sheikh, vipi mbona umemkhalifu imamu ukapiga salamu kabla ya imamu? Anambia, shufu inta, ana kuntu usalli safar, mimi nilikuwa nikiswali safari. Kwa hivi jamu kwa dhuhuri ya imam ameswali ya dhuhuri yake yeye, ikiwa yeye kweli ni msafiri, kweli yuko hapa ni msafiri, amemfuata imam aka katika raka mbili za kwanza alikuwa swali ya dhuhuri yeye. Alipoinuka imam katika raka ya tatu, yeye akanuilia kuswali al-asri qasran. Hatuendi hivi. Ikiwa na swala zako za safari, umeingia katika mji ambao imamu anakamilisha, ukisema umekuwa maamuma wake, unakwenda kama anavyoswali yeye, unaswali swala raka nne. Ikiwa wataka kuswali swala zako za safari, wachana na imamu, swali peke yako au uwe na mwenzako ambaye mwasafiri pamoja. Hakuna kwamba utamfuata imamu ambaye anakamilisha, wende akipiga salamu, akienuka raka ya tatu, we upige salamu, uenuke umuwahi swala ya asri. Hakuna habari hiyo katika mambo ya swala za safari. Kwa hivi tuambiwa na waandishi wa safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kharaja min almadinati naharan ba'da adh-dhuhr, alitoka mchana baada salati dhuhr, baada an salla adh-dhuhra, alitoka lakini aliswali kwanza adhuhuri, Biha arba'an, rakaa nne. Ni kusema Mtume alikuwa yuwasafiri lakini hajatoka mji. Namna ya kuanza kupunguza swala mpaka ule mji unaoishi huo umeutoka. Wakati huo tunaanza hapo swala za safari. Naam, Nabii Muhammad kabla hajaingia katika safari, khatabahum qabla dhalika khutbatan, kabla hajaingia katika safari na watu wengi waliokuwa wamemfuata, watu wa Madina na watu wa maeneo yote ya Madina walikuwa wanasafiri na Mtume, wakafuatana na Mtume. Wakati huu kulikuwa na watu wengi wamemngojea barabarani, zile njia, ile route ilikuwa imetangazwa ambayo atapitia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa akiwa Madina kabla hajaondoka, wa khatabahum, akawatolea hutuba watu kabla dhalika, kabla ya kuondoka, kabla ya safari yake. Khutbatan, hii ilikuwa ni khutba, maana yake allamahum fiha al-ihram, anawafundisha watu namna ya kuhirimia. Hija pia ina mipaka yake. Ukiwa umekaa katika mji wako, hii hija inaingiliwa na unafunga kuwa una hiji katika mipaka maalum. Now, Mtume alipokuwa sasa yuwaondoka, ikawa kwanza awafundisha, ikiwa twenda Makka, watu wanatakiwa kufunga hija wakiwa wapi? Hija unafunga tangu uko mji wako. Sisi tunapanda ndege hapa, wengine wao wanalala hawana habari, panda ndege wakalala, wakiamka vituko vituko huko mbele tena. Lakini ikiwa umepata ndege za miji ambayo yahusiana na Uislamu, unapata hii habari. Tunapanda ndege, tukifika mitaa fulani inatangazwa kwamba wale ambao wanasafiri kwa sababu ya hija wanafanya ihramu yao hapa. Ihramu ni kufanya nini? Ni kusimama, kunuia kuhiji, yani kuweka azma ya kuhiji. Sasa nimekuwa rasmi, sasa mtasimama. Kuna wengine washavaa nguo kutoka Nairobi, zile nguo za hija, shuka mbili. Tavaa nguo shuka mbili, shuka moja chini na moja juu nyeupe. Sasa kuna mtu ameshavaa kabisa, lakini hujafika pahali pa kufanya nia ya kuhiji. Tuelewana vizuri. Mkifika pale, ikiwa ni ndege hizi za Kiislamu, wanawaalat, haya jamaa, mumefika wale wanaokwenda hija, sasa tuna cross katika mipaka yetu ya hija. Sisi watu wa Afrika Mashariki, nafikiri na wa Yemen na kina nani, tuna sehemu hapo inatokea kabla ya Red Sea inaitwa ya Lamlam kwa jina la huo mpaka wa hija. Na wanaotoka Europe wana mpaka wao, wanaotoka Asia wana mpaka wao, wote huwa wanajulishwa. Ikiwa kujulishwa, be careful, uliza kwa wale viongozi wa hija ambao ndio ukitaka kwenda katika hija, viongozi wenu wasiwe tu ni watu wa biashara, wawe ni watu ambao wanafahamu namna ya watu wanalotakiwa kufanya ili mupate kuwaeleza Waislamu katika maeneo hayo. Sasa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatoa khutba yake ya kuwaeleza watu namna ya kufanya ihram wa wajibatihi, na uwajibu ulioko katika kuvaa ihram, wa sunanihi, na sunna Zilioko katika kuvaa ihram. Navaa moja unafunga hapa, unavaa moja unafunga juu hapa, unaacha mkono mmoja ukiwa wazi, kwa sababu inatakiwa kupita hapa, mkono mmoja uwe mkono wa kushoto unakuwa wazi. Sasa mkifika katika mipaka yenu, ikiwa ushavaa ile, unasema labbaik Allahumma labbaik, au matamshi yale ya kuonesha kwamba wewe hapa unasema sasa, hapa nimenuilia kufanya ibada ya hija. Ukianza kusema hivyo, mambo kadha wa kadha yanakuwa ni haramu kwako, huwezi kufanya. Usiwe umefuatana na mke wako ukawa furaha za kuwa ushasema kwamba ni hino, ukahagi, ukabusu, ukachunga vitu. Hatuna huko mipango hiyo. Tunasikizana vizuri. Utakwenda na mke wako akiwa salama, mkiwa salama, hufai kuhusika. Faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haya, Mungu mambo matatu ameyazuia. Hakuna mchezo mchezo wa romance katika mambo ya hija. Sasa wewe mwenyewe ndio uyajuae. Ukitaka kuanza naye mwanza vipi, mwafanyaje? Yale mambo ya darling darling hamna. Sawa? Fala rafatha, mchezo mchezo wa kimambo hayo hakuna. Wala fusuqa, uchafu wowote ufai. Mambo yote ni haramu, fiski ni haramu wakati wote, lakini inatiwa nguvu zaidi katika wakati wa hija. Kuna kusema uongo, kuna kusengenya mtu, wacha habari za wale wanajifanya walikuwa wataka kuja hija, hawawezi, they can't. Hiyo ni bahati yetu sisi, sisi ndio tumepangiwa kwenda maneno maneno namna hiyo, unasengenya sengenya watu, haifai. Uongo, maneno ya kujifakhirisha. Mtu amwambia mkewe ndani ya ndege, washakaa wanakwenda vizuri, mbia umebahatika sana kuolewa na mimi, wewe upate kwenda hija. Ungekuwa na babako wewe, ungekuwa na babako tu unaishi na babako, ungehiji siku gani wewe? Babako ajuaje mambo haya? Mtoto wa kike wallahi akasikia dhiki sana. Kwa nini babangu? Imehusiana nini? Ndio, ndio, ndio. Ukirudi mwambie mzee kwamba wewe ulikuwa ndani ya ndege na tulikuwa hai na tulikuwa tunakula chakula, mwambie hivi, yani kumfanya yule mwanamke mfala hivi, kwa sababu watu wake umemuoa kutoka huko, umemleta hapa, umekuwa wewe king the second. No, haifai. Na uchafu wowote haufai. Mambo yoyote ambayo yaitwa mambo machafu hayafai. Wala jidala fil hajj. Be careful. Mazungumzo yameruhusiwa, hata kutufu, unatufu unazungumza, hakuna shida. Mtume asema tawafu ni kama hij, ni kama swala. Tawaf inataka uwe na udhu na maneno maneno yake maalum, lakini kisha munaweza kuzungumza. Katika swala hamwezi kuzungumza. Kwa hivi mwaweza kuwa na mwenzako mnabadilishana maneno, lakini ya kheri, isiwe tena nkusengenya mulioacha maneno maneno fani fani. Liangalie ile jimadha nene sana ili, wallahi mambo ya jimadha nene sana ya kuhusu nini? Eh? Ya kuhusu nini Sheikh? Mambo ya mwangalie mwangalie, wachana na hii habari. Kwa hivyo pale mnatia nia, mnapiga takbir za hija, halafu zinaitwa talbia kwa lugha ya kisheria. Labbaik Allahumma labbaik, ewe Mwenyezi Mungu tumekuitikia. Na hii inasemwa kwa sauti, ikiwezekana watu wote wanatoa sauti ya kusema labbaik Allahumma labbaik, tumeitikia mwito wako ewe Mwenyezi Mungu.
Tayari ushawaonesha watu waliokuwa wakihiji kwa sababu ya masanamu wao, kwa sababu ya miungu yao, kwa sababu mbalimbali za kishirki. Labbaik Allahumma labbaik, hija hii twakuitikia wewe peke yako. Kuna watu wanakwenda hija lakini sikwenda kumuitikia Mwenyezi Mungu kwa sababu wamshinde fulani, kwa sababu aambiwe yeye si maskini, kwa sababu Mtume Muhammad amekwenda hija si ya kujivuna na si ya fakhri na si ya ria. Pita pita pita, wale Waswahili watuone, maanake walifikiri si hatutafika. Pita hivi, pita hivi, hapana, pita hivi. Yako huko yamejaa, utakuta watu shughuli zao ni watu tu. Nasikia fulani pia amekuja, wallahi tufanye bidii tuone, kwa sababu yeye alifikiri si hatuwezi kuja, tumekuja. Huo upuzi, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hata mashindano ya BBI huko wacha hapa. Vipi umpata gazeti? Manake kuna ndege nyingine ukipanda zagawanya magazeti free, mnapewa magazeti mnasoma, kisha mnayaacha, watapewa wasafiri wengine. Sasa nimepata kuona mimi mambo mengi yatokea hapa. Oh, okay. Yeah. Ah, si hivi ni hivi. Hapana, si gazeti yangu, si si. Hiyo jidala hiyo kushindana shindana kwa maneno yasiyokuwa ya msingi hakuna. Aliyekataza ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa innal hamda, hakika ya sifa njema zote, wa ni'mata, na neema zote tulizonazo watu, lak, ni zako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata Mtume amefundisha mtu ambaye ameona mtu ana neema anakushinda, umepaki kiji Volkswagen chako, amekuja mtu ampaki pande la gari cha kicheleweza kukumaliza, kuwa na subra. Tuelewana vizuri? Umwambie Mwenyezi Mungu, chochote ulichonineemesha mimi na ulichomneemesha yule, kiwe kikubwa kiwe changu kikubwa kiwe cha yule kikubwa, chochote ulichokineemesha wewe Mungu kunipa mimi na kumpa mwingine, yote ni ihsani yako, ni vitu vyako. Kwa hivyo usikae katika neema za Mwenyezi Mungu ikawa wewe wapata tabu. Vikutwa. Kuna mtu hatoi simu msikitini, si kwa sababu wa mcha Mungu, kwa sababu simu yake ni kabambe. Simu kabambe, simu gani? Kuna simu inaitwa, mimi najua Nokia, najua Infinix, najua Samsung, na kabambe simu gani? Naam. Yaani simu ndogo dhaifu ndio alokupa Mungu. Hii mipango ya riziki na nini, wewe fanya bidii, chuma, tafuta, fanya oda, fanya hivi, fanya hivi, lakini mwishowe ikiingia mikononi ni neema ya Mwenyezi Mungu. Allahumma ma asbaha bi min ni'matin au bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la sharika lak. Neema yoyote ulionipa mimi au neema yoyote uliyompa mwingine ni kwa mipango yako. Sasa wewe unakasirishwa na mipango ya Mwenyezi Mungu, unaficha ndala zako, enda zivaa River Road nini? Jamii, kuna viatu bwana, wacha mchezo bwana. Namuona mtu mimi bwana, wacha mchezo, utakufa. Mwenyezi Mungu afanya kazi yake, ni yeye yuizu man yasha wa yudhillu Man yasha, ni kazi yake. Wala kuruzuku vitu si utajiri. Kuna matajiri hawali, wafanyikazi wao washashiba chakula cha matajiri wao, ye hali kwa presha. Hujasikia hivyo? Ha? Mikate yake mpaka ikaushwe kwa sukari,